Mungu uliye mbinguni utujalie neema na utupee utu. Nataka kusimama. Sema mimi sikusimama wala. Ni msapoti. Yes, songa. Usisimame.
HK.
Baadaye.
HK.
Analia. Daktari.
HK.
Yes, daktari.
Mtoto ende alale.
Sawa daktari.
Ya,
Tumbebe ama atatembea?
Avurutwe ende alale.
Okay, ana miss kutembea.
Baada ya risali moja utaona matokeo ambayo yatatokea.
Acha tu asisimame. Amesimama na akarudi.
Brenda. Brenda.
Acha tu nikuwekee hii kwanza.
Thank you. Asante sana HK.
Daktari, do you know this? Mbona ameshtuka?
Hata ameshtuka.
Eh, uone mpaka anapumua. Ni nini? Tulia, Tulia.
Nini mama? Shida iko wapi mama?
Tulia. Na daktari ako wapi?
Shida iko wapi?
Mke wangu.
Shida iko wapi?
Sawa? Uko sawa? Kwani unaogopana?
Unajua huyu?
Eh, anamjua.
Unamjua?
Ni nani?
Ni nani?
Eh.
Mbona anapumua na
Sasa hizi. So, Brenda, this is one of your houses, right?
tulia.
Ya, namuona daktari ameamua kukaa side ya jikoni.
Ndio nashangaa daktari.
Eh, daktari. Mbona ameamua kukaa side ya jikoni?
Amesema tukuje hapa.
Mama, unajua huyu mtoto?
Muone daktari, daktari ndio huyo. Daktari, hebu mulika daktari uone ametoka kwa balcony. Daktari.
Daktari,
Lakini brother, this house is big, eh?
Hii ni jikoni hii.
Daktari.
Daktari sijui amepanga na sisi aje ama ametupikia.
Basi you must be Jikoni hapo kuna TV.
Mzuri sana.
Daktari.
HK, niko na pesa.
Yes.
Hata kama si mingi sana, lakini at least I have money.
Mimi nasema But at least you have and you thank God for Mungu ana sababu.
Mungu
Daktari, tumefika.
Ndio.
Na sijataka kuongea mengi, lakini nimeona kumekuwa na malaika.
Ndio. Ndio.
Alafu daktari, before tuende mbali, Mary hapa tumeambiwa anaitwa Mary. Tumeambiwa ama anaitwa hivyo, anaitwa Mary.
Yeah, naitwa Mary.
Na ameshtuka sana kuona malaika. Ningeomba Brenda umlete hapa ndio, ama mweke karibu na daktari, mweke hapa karibu na daktari, alafu sisi pia tuchukue position.
Sijui tutatoa meza.
Mimi shika hapo kidogo. Oh, Chini.
Ni chuma.
Hizi vitu mimi vitu fancy fancy hizi mimi naonea huku. Mimi yangu sio kama hii. Mweka hapo karibu na daktari. Geuza angalia upande huu.
We.
Kati. Hapo hapo.
Sasa hizi ndio vitu zilikuwa zinaningoja walai. Ningejua ni hivi, sioni kama ningerudi Kenya hivi karibuni.
Endelea kukaa huko.
Lakini Mungu akitaka kitu ifanyike, lazima ifanyike.
Oh my God.
Daktari,
Naam, HK.
tumefika hapa.
Nafurahia sana. Brenda, Ya, nilikuambia Ndio.
Ndio daktari. Huyu ni mtoto wa dadangu.
Hii bado haijaacha. Hatuwezi toa. Watu wangu mnipea ushauri, si tunaweza toa ama tuache wache. Daktari.
Ndio, Brenda. HK, usitoe hiyo.
Yes, daktari.
Kwanza nishukuru Mungu tumeweza kusaidia huyu mtoto. Kumbuka Brenda, nilikuambia kwamba tukio baharini ya kwamba watoto walikuwa wanatesekea pale. Pale ndio ilikuwa kiini. Pale ndio walikuwa wanatumiwa vibaya na mashetani. Majini yalikuwa yanawanyonga. Majini yalikuwa yanawanyonga. Sasa huyu mtoto ni mojawapo wa wale watoto saba ambao walikuwa wanateseka, na nilikwambia baba yake alikuwa pamoja na sisi, sijui kama umekumbuka.
Nakumbuka daktari.
Ndio. Na pia na nikakwambia huyu mtoto anateseka na mkaenda hospitalini na mkampata.
Amana Medical.
Amana Medical.
Ndio. Kwanza HK, kwanza nishukuru sana hiyo hospitali ya Amana kwa kushughulikia huyu mtoto, lakini hawangeweza kumponya kwa sababu shida za huyu mtoto haziwezi ponywa na daktari wa hospitali.
Ndio, amani.
Ya,
Daktari, ni Amana ama Amani?
Amani.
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 Amani Medical.
Amani Medical.
Ya, tumeshukuru, lakini tatizo ambayo iko na huu mtoto, mimi Daktari Mwanga ndio naweza suluhisha. Ya, kuna tatizo mingi sana za kinyumbani na mashetani. Ndio.
Kumaanisha, lakini daktari tumeambiwa kuwa alikuwa anachapwa pia, kumaanisha kule alikuwa anakaa alikuwa anapigwa kwa sababu ako na vidonda, ukiangalia ako na vidonda,
Ndio. Ndio.
Wanasema alikuwa na bruises kwa uso.
ako na tu yeah.
Ndio. Huyu mume wa dada yako Sharon anaitwa Joash, ni mnyama.
Dada
Huyu mume ambaye nilikwambia sipendi watu wanaume ambao wameweka rangi kwa kidevu, na ndio nilienda kumuua nikakwambia atanyama mara tatu mkakataa.
Okay.
HK, huo mtu angekufa.
hapana,
Yes, daktari.
Huo mtu ni mkatili.
sikuwa nataka akufe kabla nijue mali mtoto wangu wako.
Ndio uliona?
Mtoto wa dada yako ni mtoto wako, na kama dada yangu amekuwa mkatili hadi hataki kufuatilia mambo, huyu ni mtoto wake,
Ndio nimemwadhibu. Ndio
Lakini mbona anafanyia watoto wake wote?
amemwacha. Mwingine ni huyu. Nini inaendelea daktari?
unajua huyo mwanaume ni mkatili na tena ni baba mlezi, si baba mlezi.
Baba mlezi unamaanisha nini daktari?
Ndio namaanisha ya kwamba si baba yake huyu mtoto,
Kwa sababu
Ni baba mlezi.
ni baba mlezi. Yeye anajua ni baba mtoto.
Yaani si biological father.
Ya, acha
aje daktari, aje
Si
nikufafanulie.
daktari.
yeye mwenye alimzaa.
Ndio yeye anadhani ni baba wa kambo ya,
Ni baba kambo. Baba wa kambo.
What? HK.
na anajua hivyo ni ukweli, ndio maana yake ya, anajua maana yake alikuwa anatumia mapepo na majini kwa zile pango za bahari kutesa hawa watoto.
Anajua daktari?
Ni mtu ambaye ni mnyama, ni mkatili. Alikuwa bado anachapa huyu mtoto, kumpa hizo adhabu zote baharini, akitumia majini na mapepo kwa sababu ya wivu.
Na si ameoa, si ako na mke mwingine? Kwani hii kitu wanafanya pamoja ama nini inaendelea daktari?
Ndio nakwambia ni kasumba fulani, ni kasumba ambao wameungana waweze kunyanyasa watoto, na sitakubali. Sijui kama unanielewa.
Kwa hivyo walitaka kuangamiza mtoto.
Ya. Unakumbuka ile maneno ile alikuwa Shakahola, ni kama ile inaitwaje, cult. Yeah, dini potovu ni mojawapo ya
Kama kuna kitu wanahitaji ama ni ukosefu wa pesa ama nini, si waonge.
ndio
Mbona wadhulumu watoto sasa?
hadi nashangaa.
Hata kama mtoto si wake daktari,
Ndio
Angefanya hivyo.
sasa angerudisha, angepatia na huu mtoto basi hata kwa shosho yangu.
Kweli.
unakumbuka akisema hawezi zaa hadi kiwete.
Hawezi zaa mtoto kiwete.
Nakumbuka
Yeah. Umeona huyu ni mtu wa kawaida kweli? Huyu ni mnyama ama si mnyama?
Mnyama.
Huyu hafai kuishi na binadamu, hana utu.
Hana utu kabisa.
Kazi yake ni kuongea, mimi nachukia kiwete, lakini leo nimempatia adhabu, adhabu ya maisha. So Brenda, hapa usikuwe na shaka, huyu mtoto pia nitakusaidia. Ni tulianza na wewe, nitakusaidia na ugonjwa wake. Naona kwa sasa hivi ana damu ya kutosha.
That's why wasi walikuwa wanasema nini?
tumeambiwa na daktari,
Mwambie HK ana damu ya kutosha.
Walisema ni sickle cell.
wanasema ako na sickle cell, wanasema ni kama ako na sickle cell, so
Kwa sababu kuna upungufu wa damu.
Ndio.
walikuwa wanataka at least walianza kufanya hizo inaitwa nini, nasikia nimechanganyikiwa.
Chanjo za kwanza
Walianza si chanjo, walikuwa wanafanya utafiti zaidi wajue kama ni sickle cell ama si sickle cell, kwa sababu reaction inaonyesha ni kama ako nayo, kwa sababu kila mara anaishiwa na damu, na yule mtu mwenye anaishiwa na damu kila mara ni kama ako anemic.
wa damu ya Ndio, ndio.
So si ati imeshaidhinishwa kuwa ako nayo, but wanajaribu ndio bado walikuwa wanafanya hizo vipimo.
Ni ukweli yeah. Lakini mi nimekuambia yeye tatizo nikiona ako na upungufu wa damu, ndio
So wananyonya damu yake daktari.
Kwa hivyo si ugonjwa
We Mungu wangu Jehova,
ya ndio ako na upungufu ya
kwa mwili wake. Ni nguvu za mwanadamu zinafanya kazi.
Alafu daktari, mtoto amekaa kwa hospitali siku 5.
ndio
Almost one week.
ndio
Tangu wampeleke hawajawahi rudi huko, hawashiki simu.
Walimwacha hivyo.
simu haingii.
Na mtu alimpeleka, nimeangalia namba daktari, ni ya Secretary.
Secretary.
Na akaandika huko jina tofauti, lakini jina yenye ileta kwa M-Pesa akilipa pesa ya kumadmit ni tofauti.
Ndio. Ndio. HK, nilikwambia watu ni wakatili. Pia ningetaka kutangaza hapa ya kwamba adhabu ambayo niliwapea itachukua siku moja. Hiyo adhabu itachukua siku moja, ndiposa tena niwatafute, nijue wanapanga nini ingine. Yeah, nitakuja kumalizana nao kabisa, lakini Brenda leo amesema nisimalize bwana wa dada yake, lakini watakaa huko hadi usiku. Kufikia saa 6 usiku hiyo dawa itaisha nguvu.
Kwa hiyo umewakaisha mpaka usiku.
Watakuwa baharini. Yeah, watakaa leo baharini mpaka saa 6 ya usiku. Alafu hiyo dawa ikishafika saa 6 itapungua nguvu. Kisha nitawatafuta. Uliona ya kwamba mimi na pamoja na HK, yani HK alipata nishafika, nilikuwa nimewangoja.
Ndio daktari.
Yeah, ndio, na ukaona zile pango ambayo walikuwa wanatesa watoto.
Ndio.
Nilikwambia hizo pango kulikuwa na mambo mingi. Uliona mifupa hapo.
Daktari, kuna kitu unaweza fanyia huyu mtoto?
Ndio. Lazima nimsaidie. Sasa,
Daktari, unaweza choma hizi mauchawi zote kwa hizi familia ili watu wamrudie Mungu, kwa sababu imekuwa too much.
Ndio. Ndio.
Lakini mam, pia wewe sikuoni vizuri.
Kwa nini?
Sikuoni vizuri.
Nimefanya nini?
Kwanza umekuwa na huyu mtoto wa Sharon. Alizaa akakuachia mtoto, unasema hivyo. Unataka kuniambia huyu mtoto wakati alikuwa ananyongwa nini nini? Hizo vitu hauko unajua chochote mama?
Sikuwa najua.
Unataka kuniambia hujui chochote?
Sijui.
Brenda.
Mbona sikuoni vizuri mama?
Brenda, wache.
Daktari, kwa sababu but kama ninakosea I'm sorry.
Nimefanya.
Kama umeficha kila kitu kuhusu huyu mtoto, ni nini tena umenificha mama? Kwa sababu hapa daktari, mimi nataka kujua ukweli. Nini inaendelea?
Nitajibu ya HK.
Ni nini mama, uko sawa kweli?
Hapa, Brenda.
Unanitajia mazuri kweli ama pia uko hapa kunichimba?
Sijui chochote.
Brenda HK.
Ama wewe pia uko hapa kunichimba?
Hiyo swali nitajibu.
Sasa wakati mtoto alikuwa anaishi na yeye.
Hiyo nitajibu. Acha nijibu. HK Brenda.
Yes, daktari.
Ma usishuku mama, mama ni mzuri. Kwanza akileo mtoto walikuwa wanalala kwa kitanda moja, si ndio? Lakini huyu mtoto alikuwa anachukuliwa, huwa anabaki na kivuli, anaenda baharini nao majini. Umenielewa?
Nakuelewa daktari.
Yeah, yeye alikuwa anaachiwa nini? Kivuli.
Mbona mnanishuku?
Pole pole.
Baada ya kuteseka na mtoto hii miaka yote mnanishuku.
Pole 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 pole.
Mbona tusikushuku? Mbona hukusema? Mbona tusikushuku?
Kwani kusema itasaidia nini?
Kusema itasaidia nini? Sasa sasa hii inasaidia na nini?
Kwani mnanishuku?
Pole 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 pole.
Unataka tukwambie nini wewe? Mama, unataka tukwambie nini? Mbona hata ungenipigia simu niambie nini na hii inaendelea? Yaani kazi yenu mimi natuma pesa, nyinyi mnapora, mnakula, mnakula, mnakula. Hata hakuna chenye mnaweza niambia. Mnafurahia kukula pesa zangu, lakini hamfurahii kuniambia chenye kinaendelea.
Hebu niambie makosa yangu. Nilifanya nini? Nilifanya nini?
Pole, unajua hakuwa
Sioni makosa kubwa nilifanya.
Hauoni?
anakuelewa.
Sioni.
Makosa kubwa yenye ulifanya ni kuficha mtoto ambaye ni kiwete kwa nyumba yako bila kuongea.
Ni sawa, ni sawa. Ningeongea, ningesaidika. Wakati wa kusaidika ilikuwa imefika, ndio maana uliniona na mtoto. Wewe ulikuwa hauko.
Ulijuaje? Ulijuaje hiyo ndio wakati?
Na si ilifika. Ni Mungu alijua, hata si mimi. Wewe ulijua kama utatravel kutoka ng'ambo urudi?
Daktari, mimi najisikia tu nimefika nikae sina mama, sina baba, sina vile sina baba, nikae hivyo sina ukoo wote. Wacha nikuwe mtu mmoja peke yangu kwa hii dunia.
Brenda.
Kwa sababu sioni, kila kona ni shida, kila kona ni shida.
Nilifanya kile ningeweza. Nilifanya kile ningeweza.
Brenda, usidhulumu anti yako. Anti yako ni kama mama yako, si ni kweli? Eh? Si ni kweli? Usiongee ukisema ati alikuwa wapi. HK,
Yes, daktari.
anti ya mtoto hapa ana tatizo yoyote. Nimekuambia alikuwa anaachiwa kivuli ambapo mashetani alikuwa anachukua mtoto kumpeleka baharini ili wamtese. Lakini yoyote
Kwani yeye angeomba ajue na au mtu anatolewa kando yake?
Tangu lini mganga akajiganga? Ushaiona mganga anajiganga?
Haungeomba.
Unajua daktari,
Naam.
Hata wao wenye wanaomba wanaombewa. Wanaombewa pia wao.
Unajua kwa nini Brenda anakasirika, daktari?
Ndio.
Mimi nimekuwa na Brenda pale kwa hospitali.
Ndio.
Tumekuwa na huyo mama yake. Daktari, before tutoke, akatuambia anataka kuomba.
Ndio.
Akaomba nusu, alafu akaanza kulia. Sasa ndio uone Brenda anamuuliza hivyo daktari, na kwa wale fans wenye mnaona kama Brenda ameuliza swali mbaya, I'm sorry, si swali mbaya. Hata wewe unaweza fikiria hivyo. But I'm not defending anyone. But what I'm saying is aliomba. So tukajiuliza, ni hiyo maombi yote, kuna mtu alikuwa amelala kando yake akiumia all these years. Maombi iko inajibiwa, pia yeye amehusika or what is not happening.
Pengine
That's why we are asking. But we are not accusing you.
ni sawa, mnauliza hiyo maombi yote. Pengine haya maombi imemsustain mpaka amefika sasa, mmemuona. You never know. Unajua kazi ya Mungu pia hakuna mwenye anajua. Wanasema kwamba akili za Mungu hazichunguziki. Kama ni maombi nimeomba, na ndio maana mnamuona hata kama kwa hiyo hali yako nayo. Nimejaribu pia mimi. Nimejaribu, usinilaumu Brenda.
Brenda, HK.
Nimejaribu venye ninaweza.
Brenda, huyu anti hapa hajahusika kitu. Nataka nisaidie huyu mtoto. Naomba HK unichemshie maji. Brenda, si nisaidie huyu mtoto mwingine pia, huyu sitamwachilia.
Ni kweli. Ulimsaidia.
Ya, nataka maji moto sasa hivi.
HK utaweza.
Nataka maji moto.
So daktari, ndio sababu tuleta jikoni.
Ndio.
Kana hatungekaa sitting room daktari.
Ndio. Alafu hii nyumba ni ya Brenda.
Yeah.
Na hii nyumba ni kubwa sana. Iko na nyumba hapa ni refu sana. Iko na chumba zaidi ya 5.
Na.
Naona Mungu amekubariki.
Kwa kweli daktari.
Yeah.
Asante.
Yeah. Kila pahali uko na nyumba. Yeah. Pia hii nyumba na HK
Daktari. Pole daktari, nimekuinterrupt. Endelea tu daktari, nitauliza.
nasema hii nyumba nimemleta, ujue ilikuwa imeandikwa jina ya bwanako ambaye mlitaliki.
Mbona iandikwe jina yake daktari na nyumba ni yangu?
Ilikuwa imeandikwa jina yake, lakini hiyo stakabadhi nitakupatia pia, alafu tutaenda huko kwa watu wa land tuibadilishe. Sikuwa na stakabadhi hizo zingine
Yaani alikuwa niko na
Daktari, pia wewe utaenda huko organize tu.
eh?
Utaenda paka huko ama utaorganize?
Ah, nita organize, si lazima tuende.
daktari,
Utaendea stakabadhi ambayo iko na jina yake.
kumaanisha walibadilisha.
Ndio walibadilisha, ndio nilikwambia watu au mwanaume ulikuwa unatumia pesa secretary, hao watu walikuwa wanakumaliza wanyama.
Huyo mwanaume haujawahi mwadhibu vizuri daktari, haujawahi.
Dawa yao iko motoni.
Ili bado aongezewe.
Nitakula pesa yake ya pole hivi karibuni.
Daktari, maji ikiendelea kuchemka, wako wapi saa hii na wanafanya nini?
Naam, ndio wao watu ambao nimeadhibu wako baharini pale ambao tulioacha.
Oh, umesema wako bahari. So kesho ndo watatoka huko.
Ikifikia usiku ndio watatoka huko. Sijaachana nao,
Mambo bado.
mambo bado ndio imeanza. Nilisema
Daktari, mimi napenda kwa sababu unafanya kazi yako, kwa sababu in as much as una reveal what is happening, unaendelea kurudisha mali.
ndio, ndio,
By the time tunamalizana na hizi reveal zote, mali pia itakuwa imerudi yote.
ndio, ya,
So Brenda, title nyingine inakuja na documents za nyumba.
ndio, ndio,
HK, hii safari nitatoboa kweli,
Itaisha one by one.
ya, tuko karibu kumaliza.
Unaona kila siku daktari ako na kitu mpya.
Ya, kila siku
lakini siwezi smile.
Bado masiku, but you should be smiling right now because you are knowing the truth. Na daktari, mtoto mwingine yuko sister yao, ni sister ama ni ndugu?
I hope we are... By the way, kuna dada ya huyu
Hapa naona maji imechemka daktari hapa.
ndio
So hata imejizima.
mtoto, ndio mtoto mwingine HK yako ndio mtoto anatembeanga na secretary.
Yes, daktari. Secretary anatembea na mtoto.
Leo anapea secretary, anapea mtu mwingine huo mtoto.
So
anamwacha kwa mtu.
Anamwacha kwa mtu mwingine. Huo mtoto wako
Ni kama wana mfanyikazi.
ndio.
Hawa na mfanyikazi, kazi yao ni kurandaranda ndani.
Daktari, mimi hata nimechoka tu mambo ya secretary. Maji naweka wapi daktari? Kwa dish ama niweke kwa hii?
Kuna ndoo ama beseni?
Chukua ile yenye iko na thermos.
Chukua hii ndo. Hiyo iko na thermos.
Oh, hii.
Ndio.
Daktari, nataka kubadilisha watu wanafanya hivyo.
Daktari, si hawa watu wageuze wakuwe hata wembe, waende wakijikatakata.
Ndio, ndawashughulikia bado. Hiyo leo ilikuwa Brenda, hiyo ilikuwa kionjo.
Hii inaniuma kwanza sana sana kwenda kwa watoto. Hapana.
Daktari, maji kiasi gani?
Hii imetosha.
Any ingredient? Niweke nini ndani ama nilete hivyo? Maji ni moto ama ni cool?
Leo ndio. Leta ikiwa hivyo.
Daktari, ni moto sana.
Leo ndatumia tu maji.
So, nikupe hivyo.
Ya, ndio.
Daktari, maji ni moto sana.
Ndio.
Ama nikuwekee kidogo uone hewa daktari.
Haina shida, weka hapa.
Hapa.
Na hapa juu.
Ah, itaanguka.
Daktari, itaangukia mtu.
Itachoma mtu.
Na
Lakini tunakuamini ni kusuku.
sasa nataka umgeuze.
Daktari. Ngeuza aje?
Angalie.
Angalia na mbele nianze kumshughulikia.
Daktari, maji ni moto walai.
HK, unaogopa nini?
Ako sawa?
Yes, najua daktari wewe ni daktari, lakini maji moto ni maji moto daktari.
Leta
Nashika fimbo yake.
hii haiwezi toka hapa Brenda.
Kama haiwezi tuchoma.
Sikujua daktari.
Ndio. Sasa nataka nianze na mikono. Lakini ama nitaanza leo na kichwa. Nataka niguze nimpake kwa kichwa.
Okay.
Yeah.
Daktari, hiyo mimi hiyo ndoo yenye inatingika tingika inaona hiyo maji ndio kumwagika.
La, hapana, usikuwe na shaka HK.
Daktari.
Ni nini HK? HK unaogopa nini?
Maji.
Brenda, wewe uone ikiwa moto.
Shangaa.
Naogopa.
Asonge mbele kidogo ndio nimfikie mbele.
Mbele ama nyuma daktari?
We.
Brenda, unashtuka nini?
Hii maji ni moto.
Hiyo maji ni moto.
Hapana.
Maji ni moto sana.
Wakusaidie kushika.
Hapana, si moto. Si unaona?
Eh.
Kwani daktari, mkono yako ni ya chuma?
Haya, ndio hiyo. Fungua yote.
Na daktari, kwa nini haongei?
Tumejaribu kumwongelesha.
Ama ni uchungu ama ni nini?
Ni uchungu na hiyo mateso yote, lakini nikimaliza hivi sauti itarudi. Pia nikimalizia tu hivi ataenda alale. Brenda, umesikia? Nikimaliza ataenda apumzike, alafu nitamshughulikia na atarudi vizuri vyema. Atapona, usikuwe na shaka. Ile maneno nimeona, hii ni kidogo.
Daktari. Hiyo maji ikuchome daktari.
Hapana. Hiyo unajua itamfungua kila pahali. Ile damu ambayo alikuwa ananyonywa na majini itarudi. Hiyo ukosefu wa damu itafanya nini?
Maisha.
Itaisha. Na walikuwa wamemuumiza vibaya sana, polepole mpaka mguu, uso.
Ngozi inatoka kwa vidole.
Atapona, usikuwe na shaka.
Daktari, mbona makucha yake ni nyeusi hivi?
Makucha ni nyeusi. Hiyo ni masharti ya majini, lakini yote yatashindwa.
We?
Masharti ambao walikuwa wanamfanyia mtoto walikuwa wanateswa vibaya sana.
Huyu mtu last nikimuona mwili haikuwa hivi.
Ndio nilisema hii tatizo haiwezi malizwa na daktari wa hospitali. Umenielewa? Yeah. Kutoa haya majini yanahitaji Daktari Mwanga. Pata mtoto Anafanyiwa vitu zingine ambayo huwezi amini. Si uliona kilema alitembea?
Wake.
Yeah. Sifa ni kwa Mwenyezi Mungu. Brenda, mtoto amechoka, mpeleke ende alale.
Kweli daktari.
HK,
Daktari ulisema akimaliza ataongea.
Daktari.
ndio hiyo.
Hi.
Ataongea saa hii, sauti imerudi.
Hi. Hi. Yes, ameniona anafanya daktari.
Ako na hasira.
Anaweza tembea daktari?
Anasikia uchungu.
Daktari analia badala ya kuongea. Kwa nini analia daktari?
Ni uchungu ambao amepitia, lakini nataka huyu mtoto ya aende kwa kitanda alale.
Trauma. Mungu uliye mbinguni utujalie neema na utupee huyu. Nataka kusimama. Sema mimi sikusimama walai. Lakini msupport. Haiwezi songa, usisimame. Utasimama baadaye.
HK, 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 mtoto aende alale.
Hiki analia daktari. Yes daktari. Sawa daktari.
Ya,
Tumbebe ama atatembea?
avurutwe aende alale.
Okay, ana miss kutembea.
Baada ya risali moja utaona matokeo ambayo yatatokea.
Acha tu asisimame. Amesimama na akarudi.
Brenda, Brenda, baada ya risali moja utaona maajabu, utakuja kunishukuru.
Brenda ni kama ameenda. Kanyaga hiyo hapo.
HK, utakuja kunifanya nini?
Yes daktari.
Kunishukuru. Naam,
Nisaidie maji daktari, niweke kwanza kando. Asante sana daktari kwa kazi nzuri.
ndio.
Daktari mguu uko chini.
Na HK nishafanya kazi, mtoto ya hadi sauti yake itarudi.
Au uchungu. Sorry. Anatamani kuongea. Mimi nataka kuona kama anaweza ongea. How? Sema how? She's traumatized. So apumzike kidogo after 1 hour kwa sawa.
Ni uchungu ako nayo, ndio utakuja kunishukuru.
Brenda.
Brenda, usichoke.
Daktari, sasa ni usaidie Brenda.
Ya,
Kila siku kuna shida.
ya.
Brenda is trying to be strong, things are making her come down.
Ndio nasema akiendelea hivi atapata ugonjwa ya pressure na diabetes ya kisukari.
Wala nimpeleke daktari.
Brenda, usitaki pressure ipande.
We daktari, si rahisi.
Ya.
Si rahisi kabisa, nachanganyikiwa kila siku.
Watu wa familia wamegeuka wakakuwa wanyama. Nimekusaidia na nitaendelea kukusaidia, sijachoka.
Nakuomba usiende daktari.
Ndio.
Daktari, nimeshamweka huko ndani.
Wacha tukae na wewe hapa.
So hiyo unajua hiyo nini daktari?
Naam.
Ile wheelchair ilikuwa ya hospitali.
Ndio.
Na niliwaambia nawapelekea.
Ndio.
So naweza wapelekea saa hii ama ningoje kwanza mgonjwa atumie ama hatatumia tena.
Hiyo wheelchair atatumia tena baada ya lisali moja.
Hatatumia.
So tunaweza irudisha.
Mambo yatabadilika. Ya. After lisali moja sijui kama si utachukua video.
Naona huyu mwingine ameenda kumwongelesha daktari. Nimwambie aache kwanza alale.
Mwambie ache alale kwanza.
Anatamani asikie akiongea.
Ya, ataongea.
Ataongea.
Sawa daktari.
Ya, ya.
Wanapendana haki amemshikilia hivi.
No.
Akilala.
Oh, ni uchungu sana.
Amemshika kwa mabega.
Ni uchungu sana.
Sasa mimi nimekuja kukusanya watoto mayatima, watoto wazazi wao wako lakini wanateswa. Ama nimekuja Kenya kufanya nini?
Daktari, ulikuja kuona bwana yako umpeleka Canada.
Shindwa katika jina la Yesu.
Brenda amekuwa na roho safi.
Na usimpeleke.
Sijui kama umeona roho ya Brenda.
Ana roho safi daktari.
Ya, kuna roho safi, huruma, roho ya kusaidia.
Lakini watu wameniharibu. Hiyo roho safi hiyo
Na nini?
Itabidi upunguze.
wana take advantage yangu.
Itabidi ukue.
Tenda mema, nenda zako.
Daktari. And by the way, kuna watu wengi sana wenye wako na roho kama yako, wanatumika vibaya sana.
Imezidi. Imezidi. Imezidi.
Wewe ni mtu unapata mtu akikupigia simu, Brenda, nina shida nisaidie nikopeshe 50,000. Unakopa kwa mtu hata kama hauna upeane.
Imezidi.
Itabidi waanza kukusifu na roho safi.
Hapo anasema uko na pesa.
Itabidi hiyo roho safi. Mimi si watu wangu usione kama mimi na kwa mali ngumu. What I'm only saying is, Unajua kuna ile soft heart yenye mtu anakuwa nayo mpaka inamuumiza.
Lakini ushaiona mtu mwenye ni mali ngumu yeye hufika mbali?
Hii yangu hii. Hapana. Kukuwa na roho safi.
Ni nzuri.
Nimefika mwisho.
Usiwache kuwa na roho safi. Ni vile sasa daktari you have to do something asikuwe that soft spotted.
Nimefika mwisho.
Juu unaona ingekuwa ukuanga that soft spotted mpaka kila mtu anaweza kufikia. Hawange kudhuru hivyo sana. Watu wanakuhurt kwa sababu uliwapea chance ya kujenga.
So asikuwe na
Kwani niko na swali HK. Hii dunia huwezi ishi na mtu na upendo. Ni dhambi kupenda mtu, ni dhambi kujali watu, ni dhambi kutreat watu vizuri, ni
Unaweza, lakini sasa si dhambi.
Unajua roho
dhambi.
Ni vizuri.
yako si yake, roho yako si yangu, roho yake si yako.
Lakini kuna watu wengi wana take advantage. Ukionyesha you take care of people, people now take advantage. So what I'm saying is daktari akufanye uendelee kusaidia watu lakini usiumizwe tena. Unaona?
Ya, nitamkinga. Nitashughulikia hiyo. Ya, nitamkinga, lakini watu ambao wamemdhulumu ni watu wametoka tumbo moja.
Daktari, huyu Sharon ni dadangu kweli tumbo moja? Kwa sababu zile vitu zinafanyika, mimi nashuku vitu mingi sana. Ni kama niko peke yangu kwa hii dunia, ama ni kama niko peke yangu.
Hapana.
Kwa sababu sidhani kama ni dadangu.
Brenda, acha nikueleze.
Dadako
Dada yako anaweza fanya vitu aje?
anaweza. Kwa nyumba kuna watoto tofauti.
Hatujalelewa hivi. Hapana.
Kuna lazima kuna mtoto hutokea ndani mwenye ni msumbufu.
Daktari, nataka unipee hiyo jibu. Naomba unipee hiyo jibu daktari. Weka wazi. Hata kama alizaliwa nje, sema ukweli. Kama baba yetu ni tofauti, niambie daktari.
Hapana.
Sitachoka kubeba hizo mizigo zote.
Sharon ambaye ni dada yako. Sharon ako na mwili kubwa lakini ni dada yako. Baba ni moja.
Hata yeye mwenyewe ana mwili kubwa.
Ya, lakini unajua Sharon ni nguruwe. Amenona kwanza, amenona na mali yako. Amenoneshwa na mali yako.
Daktari ageuze sindano.
Amenoneshwa na mali yako. Amekudhulumu sana. Pia bwana yake ni mnyama. Umeona tena bwana yake wamekuja wakapendana na secretary. Yaani hii familia HK
Na nilisikia bwana yake akisema hapa ati kwanza alinipenda. Alipenda nini kwangu?
HK
Ndiye alikuwa anakupenda, mama yako akageuza.
Mama yangu akageuza.
Yes, daktari.
Ni nini?
Ndi. Umeona nini? Umesoma katika hii familia ya Brenda? Umeona watu huyu anatoka kwa hii, huyu anakula huyu, sijui kama unaweza elezea maneno ambayo umeona na hao vijana mashemeji.
Nimeona kitu ya kwanza hawana heshima.
Ndio,
Mtu badala ya heshimu mwenzake, wao anaona tu kama anaweza pita na yeye.
ndio,
Yaani venye tu ulisema wanafanya mambo ambayo hayastahili, hawana heshima katikati yao.
ndio, ndio,
So hawa watu hawa.
Daktari, mali imefika, tafadhali nichunguzie nijue mtoto wa sistangu mwingine ako wapi.
naam, ndio,
Huyo mwingine ako wapi?
Mimi mali imefika HK, silikuwa na plan ya kukuja nibebe mume wangu, nibebe mamangu, dada yangu, nibebe familia yangu tuende na wao.
Na mtoto na
Naona nikibeba watoto peke yake.
beba watoto. Fanya na
Naona nikibeba watoto peke yake. Nataka kujua mtoto ako wapi.
ndio.
huyo mwingine yuko wapi daktari?
Na nikiangalia kwa darubini yangu saa hii, nikiangalia kwa kioo, anateswa.
Kazi gani daktari?
Nimesema mtoto anateseka, na kesho ndawatuma pia, nitakuwa nimewapatia kinga, ndawatuma huko mumwende na mtanipigia simu.
Tukiwa huko.
Ya, mkiwa huko Brenda, mtoto anateseka.
Daktari, nani nani wanaenda ukitaje tu saa hii hapa? Tuko hivi. So the rescue team.
Ndio, utaenda HK na Brenda.
Mimi na Brenda.
Ndio.
Na mama ya Brenda huyo.
Anti, haina shida, si lazima, lakini akitaka, unajua ndio ameshikilia Brenda kumfariji, mnaweza enda nyi wote, haina shida.
Tunaweza enda wote. Anaweza enda. Sawa daktari.
Ndio.
We. Watu wangu, naomba itafika kesho saa ngapi? Daktari, ama twende saa hii?
Hapana,
Kesho.
kesho.
Watu wa Mombasa, tuko Mombasani. Tumekuja huku mission ya kushughulikia Brenda, lakini kuna story mingi kwa hii mambo ya Brenda. So we will work to connect every dot and make sure everybody is safe. Wewe uko hapo unataka kuona daktari, my friend, kama hujapiga simu wewe ni mapiga siafu. Piga hiyo simu saa hii 0723 815131. Nikuletee daktari umuone live akufanyie kazi yako live. Si ndio Brenda?
Kweli.
Daktari, Asante sana. Sasa sijui what next, daktari?
Daktari sitaki atoke hapa.
Abaki tu.
Wacha tukae naye.
Daktari, inasemekana usiende mahali.
Daktari naomba nikae na naomba leo ukuwe mgeni wangu.
Lakini daktari, hata kama wewe ni mgeni wa Brenda, usisahau daktari, wale wengine pia daktari tunafaa tuwaone. Unajua daktari watu ni wengi.
Ndio.
Kujia.
At least tuko hapa, tuko huku, tusupport, tushike kila mtu. Watu wangu, si ndio? Tukuje kwako, kwa wewe mwingine, sio Brenda. But nzuri ni tukirudi tunarudi kupumzika hapa kwako.
Ni kweli.
Ni mambo nyumba zako ni mingi. Mimi sitaki kulala hapa. Nataka kulala kwa Mimi nipewe yangu mimi peke yangu 7 bedroom.
Ah, hii ni ndogo hii. Haina shida.
Nataka kulala huku usiku, niamke niende kwa wengine nilale 1 hour. Watu wangu.
Seven with seven bedrooms.
Watu wangu nawapenda sana, subscribe, like, comment and share. Mimi nimewacha daktari na Brenda wapige story kidogo na pia unatoka.
Pia mimi natoka.
Sawa, daktari.
Sawa.
Naam.
Nyinyi ongeeni.
Ndio.
Baba na mtoto wake.
Oh my God.
Brenda is your next daughter. Watu wangu nawapenda sana. Mimi nimeenda.
Sana HK.
Sawa. I'll come back kesho tupatane.
Acha tuongee. Ndio, acha tuongee moja mbili.
Daktari makatati niwaache. Daktari, sitaki kunisalimia. Ama uko unaiona?
Hii ya kisasa.
Ya kisasa. Hii inafanya kidole hivi. Watu wangu daktari ni .com.
Ndio.
So Brenda, baki na doc.
Acha tuongee moja mbili. Tusemezane.
Sawa daktari.
Ndio.
Mimi wacha nipige 1 2 1 2 ni organize watu wangu wengine wanafaa kuwaona pia daktari, niongee na wao niwaambie vipi.
Ndio. Ndio.
Daktari yuko mahali fulani tupatane.
Ndio.
Watu wako wengi daktari, nataka usaidizi wako. Na kuomba usichoke na kazi daktari.
Nitawasaidia kila mtu. Ah, siwezi choka. Unajua sasa hii pressure iko juu. Nataka nirudishe tuongee moja mbili.
Sawa.
Asante.
Watu wangu nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share. Mimi wacha nipunge hewa hapa nje 1 minute, alafu watu wangu nichukue gari tukimbie. Bye bye for now.